Tulidécortiquer jana dimanche, tulienda onesha wazi ya kwamba hakuna ubaya, hakuna malédiction, hakuna laana ambazo zinaonekana ndani ya maisha ya binadamu kama hazina kianzo yake. Yaani kama leo konona mateso fulani ama laana fulani watu wako naziishi duniani, elewa ya kwamba hizi laana ziko na kianzo yake, na kunakuwa vitu ambavyo vinasababisha laana ndani ya maisha ya binadamu. Tulienda ona hapa mtumishi mmoja jina lake Eliya, na tuliona kwamba Eliya alikuwa mtumishi ambaye Mungu alimtumizia sana, lakini Mungu alilaani jamaa ya Eliya, na Eliya vile vile alisubiri laana. Tukasema namna gani mtu wa Mungu naye anaweza pata laana? Tukaelewa ya kwamba laana ambayo mtu wa Mungu anaweza pata haitokanake na shetani, lakini atokanaka na Mungu mwenyewe. Na Mungu alilaani kwa nini? Ni sababu kulikuwa watoto wawili wa Eli ambao walifanya mabaya, walitukana jina la Mungu, walitukana Mungu, na ile ambayo ilimkasirisha sana Mwenyezi Mungu ni wakati Eli alipoona watoto wake wako nafanya mabaya na yaani wako namtukana Mungu, lakini Eli, Biblia inasema kwamba hakureagir ama hakuweza kuamakia yale mabaya. Tukaelewa ya kwamba ubaya na négligence inaweza leta laana ndani ya maisha ya mtu. Unapokuwa na watoto ambao uko na waona kinjia ambao wako napitia ndani yake, mabaya ambao wako naifanya ni mabaya ya kumtukana Mungu, ya kutukana jina la Mungu, ya kutukana kazi ya Mungu. Wakati wewe Mkristo unapoona watoto wako wanatembea ndani ya ile njia na hawaamaki, hawakaribii, unaweza sababisha laana ambayo italeta shida ndani ya jamaa. Ndio maana Mungu alisema, na namna Eliya aliweza kunégliger, hakupenda kukaribia hata watoto wake, hata kama ataomba usamaha, hata kama atatoa sadaka, sitamsamehe mpaka ile mateso, mpaka ile laana fani asubiri. Na punde si punde, miaka zilipokuwa zikienda, shida ikaingia. Vita ya kwanza, taifa la Israeli wakawapika vita watu 4,000 wakakufa, yani 1000 personnes wakakufa. Sababu wakati laana iliingia ikasukuma na taifa la Israeli waache Mungu, watupe Mungu. Ndio maana wakati walikuwa pako naishi sanduku ya agano, sababu ndio alikuwa représentation ya Mungu ndani ya peuple israélite, walikuwa wasaka iache, wasaka itupa. Juu wakati balibapika vita ya kwanza, bakasema turudilie Mungu. Bakasema mwende tafuta sanduku ya agano. Walisema allez chercher, yani balikuwa bajue kwenye iko, balienda itafuta na bajue kwenye iko, bakaipata, bakaileta ndani ya mwisho wa nini ya Israeli. Wakati baningia kuvita, banasema juu Mungu amekuya kosi tutashinda. Wakati baningia kuvita, banaenda ongeza mapika 30,000 personnes njo banakufa. Tukasema koma Mungu asingia mu Israeli, me vita banashindwa, ni juu neno la Bwana litimilike. Baliweza kuleta Mungu lakini bila kureconnaître. Baliweza kuleta Mungu aseme Mungu gisi kwa katikati yetu tutashinda, lakini na habiko dans la volonté de Dieu. Muko natembea na Mungu mais hamuko dans sa volonté. Malédiction ikaendelea mpaka sanduku la agano Wafilistini wakachukua wakaenda nayo. Taifa la Israeli walipata shida sababu kulikuwa wenye walifanyaka zambi na kulikuwa négligence ya mtumishi wa Mungu. Tuliongea mengi, sipendi nifike mbali, lakini kwa tukarappeler kadogo. Nikupenda kutuambia sie benye hatukufikaka kwamba kuko shida wakati umeitwa mtumishi, umeitwa Mkristo na unapata neema ya kukuwa na watoto, hasa wale watoto wanapofanya mabaya, wanapotembea ndani ya njia mbaya isiyompendeza Mungu, na unanyamazia, Inaleta shida. Tukasema kuna wengi wako natembea ndani ya laana, sababu kuna ubaya ambao walifanya watoto na kuna negligence ambayo watoto wa Mungu ama watumishi wa Mungu walimanifeste. Tukasema attention. Sanduka la agano sasa ilifika mwisho wa Wafilistini, nabo bakaabudu Mungu pamoja na Dagoni. Mungu na Dagoni bakamchanga, malédiction nayo kaingia, watu wakapata shida. Ndio maana tulisemaka kwamba hakuna ubaya ambao unaweza pata ama hakuna laana ambazo zinaweza jitokeza kama hazina kianzo yake. Tulizungumza mengi sana jana, siku ya juma ya kwanza, siku ya kwanza ya juma. Leo tuko ndani ya siku ya pili ya juma yenyewe tunasemaka lundi. Tuko na somo inayosema l'acte qui propose qui provoque la malédiction. L'acte qui provoque la malédiction. Kuna matendo ambayo inasababisha laana zingine na maisha ya mwanadamu. Kuna matendo ambayo mababu wetu waliyafanya na imesababisha laana ndani ya kizazi na kizazi. Kuna matendo ambayo wazazi wetu walifanya na imesababisha laana itufate, hata kama wamekufa, mpaka leo laana ingali inaendelea. Kuna wengine ambao tate alikufaka na magonjwa, papa alikufaka na magonjwa, mjomba alikuwa na ile magonjwa, na watoto wako naanza kufa na ile magonjwa. Kuko yule ambaye alifanya tendo fulani na imesababisha laana iingie. Mara na mara unaweza ishi laana fulani, si kusema wewe ndio ulifanya dhambi, lakini ile laana umeipata sababu kuna mtu ambaye alifanya tendo mbaya, na ile tendo inaleta alliance kukizazi na kizazi. Hapa ko wengine viko mafamilles zenye kila mtoto wa kwanza ifo akufe, bipande bishuke, mtoto wa kwanza ifo akufe. Hapa ko mafamilles zenye hawezi ingia mubunyumba kama haukuzala, bipande bishuke. Kuko mafamilles zenye hawezi ingia mubunyumba kama haukukuwa dévierge, haiwezekani. Kuko mwenye alifanyaka ile tendo na ile tendo imewafata paka siku moya utajuaka ke hii kitu ni laana, na unakamata maamuzi ya kujiretirer. Kuko laana ambazo sisi wenyewe tuliishi, lakini tulitoka ndani ya zile laana wakati tulielewa kwamba ni laana. Wakati fulani unaenda kajikuta umekawia mwa ile laana, sababu umejua ke ni normal. Mwetu tunakuwaka tu hivi, mwetu tunazaliaka tu kunyumba, mwetu hawezi ingia munyumba kama kwa dévierge, mwetu hawezi ingia munyumba kama haukuzala. Na wakati unaona normal mtoto wako wakati anaingia mwile wayawaya, unakuwa na ile mafikira kusema basi na sisi tuliingia nyumba tukishazala, vile njo kwetu tunakuwaka. Kuna matendo ambazo zilifanyika na leo zimeleta shida. Eske sa unaikalaka usapima réfléchir kufamia yako, usapima ikalo na réfléchir vitu vyenye viko répétitif mufamia yako? Eske usakapima ikala unapima chunguza ma actes fulani fulani zenye ziko ndani ya jamaa yako? Mie mujamaa yetu na hatumalizake masomo na hawezi ingia munyumba kama hakuzala. Mie nilipataka grâce nikaokoka na singia munyumba, na Mungu akanifaire réfléchir que kutomaliza masomo mujamaa eko laana na kuzala mbele ungie munyumba eko laana. Na wakati nilijijuaka nikakamata muda ya kuattaquer ile laana Premièrement, mie kwanza isinipate pamoja na watoto wenye niko nafanya nini, niko na sana. Deuxièmement, nikasema Mungu ni prouver que hii laana imeisha. Ndio maana petit frère yeye hakushindwaka. Tulizaliwaka batu tisa, mais sur tisa sie wote tulikuwa tunarudia ma sixième année secondaire, mais yeye akamalizaka masomo avec 65%. Ilikuwa ka preuve ya kuonesha ke Mungu iko ananisikia. Alors, kulikuwa laana yenye ilidomine jamaa na nikacomprendre ke ni laana. Na jua nini Mungu anitoshe? Ni sababu nilicomprendre, sikuwa na kene normal. Sababu malengo ya hii séminaire ni kila mtu ajipate ke iko na laana fulani na mwaka ya 2026 ingie ndani yake na haiko tena mwa ile laana. Tuanze soma hii verset ndani ya Genèse chapitre 1er. Genèse chapitre 12 verset 1er. Genèse chapitre 12 verset 1er. Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Le Seigneur dit à Abraham, quitte ton pays, ta famille et la maison de ton père. Puis, va dans le pays que je vais te montrer, parole du Seigneur. Nous allons nous asseoir. Hapa banaambia Abraham, toka ndani ya nyumba, ndani ya pays, ndani ya nchi yako, utoke ndani ya familia yako, utoke ndani ya nyumba ya baba yako. Kuko vitu vitatu yenye ni réfléchir kwa usiku. Sema juu ya nini Abraham atoke ndani ya pays, atoke ndani ya familia yake, atoke ndani ya nyumba ya baba yake? Mungu njoo iko naambia Abraham, kuko maisha fulani yenye Mungu alipenda aishi na Abraham. Kuko maisha fulani ambayo Mungu alipenda apeleke ndani yake Abraham. Me aliona kuko vitu vyenye viko ndani ya pays na akabakia mwa hii pays, sitaweza kutumika naye, sitaweza kumwingiza mwa ile maisha yenye ninapenda nimuingize, kwa sababu hivi vitu ni kiampansi, hivi vitu vitamuinfluencer, hivi vitu vitaasha arecevoir kenye niko nataka mpatia. Kuko mapays zenye zimetolewa na mizimu, kuko mapays zenye muko malois zenye zilitolewa na mizimu, na inaomba zile loi zikuwe imposées kubenye biko ndani ya ile pays. Na wakati unatembea selon ma orientation zile zililetwa na mizimu, wewe mwenye uko dans la spiritualité vitaenda gongana. Alors juu Mungu aweze kutravailler na wewe, inaomba atoshe Abraham ndani ya ile pays juu kwenye aende asikuwe empoisonné na vile vitu viko ndani ya pays. Ndani ya pays Mungu alikuta kikuwa malédiction yenye Abraham nikamu bénir ama nikatembea naye atakuwa influencé na hataweza kumarcher selon gisi nimemwita. Akasema premièrement, tu dois quitter ton pays. Deuxièmement, anasema tu dois quitter ta famille. Wakati nisoma Swahili akasema tu dois quitter ton frère et ton sœur. Utatoka, utaacha ba ndugu yako. Juu ya nini aache ba ndugu yake? Eske kubaacha ni kubakatala? Eske kubaacha ni kubatupa? Wakati nilikuwa na réfléchir nikasema Mungu Roho akasema haiko kubaacha, haiko kubatupa. Parce que mimi niko Mungu wa mapendo, siko Mungu wa kugawanya batu. Akasema kuacha ba ndugu yako ni kuonesha wazi kwamba kuko tabia ambazo ndugu zako wamepatiliwa, na hizi tabia Zimetokana na wakoko, sababu kuko batate benye banakufaka na banaambia bayukuru baseme, batoto yangu, wakati ndakufaka, hata kama nimekufa, mutakuwa na wakati mnasonga bugali, mutakuwa na nireservere kitu yangu, mutakuwa naweka quelque part bugali na mpoka, wakati ndakuwa nakuya na mshalala ndakuwa nakula. Kuna kwa tabia fulani fulani ambazo ziliachiwa. Pengine unapaswa kuwa kuona kwa zile mafamilia zenyewe bangali na songa bugali banaokea mwenye shaka kufa. Yaani mwile jamaa balikuwa na tabia ambazo walikuwa na jiconnecter mumonde ya bamo zenye Mungu aliona Abraham akaishi nabo, akatembea nabo, akabakia na ile mentalité ya kukuwa nafanya ibada kumebashaka kufa, akakuwa na ile mentalité ya kuwa na réserve quelque chose kumwonyeshaka kufa, hataweza kutembea naye. Inaomba atoke, aache tabia za bandugu wake, aache ile tabia juu akabakia pale, batamuinfluencer, batasema wewe depuis ka unaisha katala vyenye balituachiaka, tata ndio alituambiaka utapata laana, uko na katala vya tata sa kufa, tata sa vya tuambia tuko nafanya. Je, Mungu asema Abraham akabakia pale, no, il faut atoke, il faut atoke. Seme ya tatu, utoke ndani ya nyumba ya babako. Kuko conditions zenye bapapa balifanyaka, kuko maactes zenye bapapa balifanyaka, sina hatujui. Alo zile actes na banapendaka bazi achie batoto abo. Kuko wengine bapapa waliendaka quelque part bakapatiliwa dawa na bakakuwa bafumu, yani abo iko bafumu na akakufa, ifo aachie mtoto wake bule bufumu. Kwa bapapa benye abo ni bachawi na akakufa, bule buchawi wake hatakufa nabo, ifo amwachie mtu fulani. Ndio maana Mungu alisema hii matendo ya babako, hii maisha ya babako, jinsi iko natembea, ukabakia pale, sitaweza kutembea na wewe. Ifo utoke uende selon orientation yangu. Wakati Mungu anasema atoke, ni sababu kuko fasi fulani ambapo anaenda amuweka kwenye atakuwa à l'aise. Mes frères, hakuna délivrance kama hauya décider kutoka selon la voie de Dieu. Ninaweza kuombea, ninaweza kuombea na prophétiser juu yako, mais kama hauyatoka, unatoka mwa hii maisha, maisha ye iko na iko maisha iko comme ba contre succès ya parole de Dieu, iko maisha mabaya yenye haipendezake Mungu, yenye wakati Mungu iko naona anakuta ni maisha mabaya. Kama huyatoka ni vigumu kupata délivrance. Ndio maana asubuhi ya leo anja angalia kitu gani ko mjamaa yako na vile viko mjamaa yako, eske habya kuinjecta, eske habya hauyaingiaka mwavyo, ama eske hauvifanyake, eske hauko connecté na vile vitu. Kuko imakamba yenye balituachiaka batate, seme kale kakamba kachake pale, ile njo utajiri wako. Kale kakamba kachake pale, wakati uko nazala mtoto siku ya kwanza wanakatia kwanza mkiona mtoto, siku ya pili unaweza katosha hata akaka kitu inaomba uko na vitu yenye balikuachiaka wenye bashaka kufa. Mesa uko naangalia ni mavitu yenye iko dans le monde de ténèbres. Leo Mungu anasema toka, parce qu'il y a une délivrance inataka jimanifester. Tunataka ingia mu 2026, kuko vitu vyenye naomba tutoke amo juu kuko bénédiction, kuko protection, kuko vitu vyenye Mungu alinatupatia na l'année 2026. Alors hivi vyenye Mungu anatupatia havilingane na hii maisha yenye iko ndani ya jamaa ya nani, Ya Abraham. Inaomba utoke juu Mungu aweze kufanya nini? Kukubénir. Juu Mungu aweze kutumika na wewe. Juu ile ahadi zenye Mungu amekuahidia, comme il a un plan merveilleux pour notre vie, ipate kutimilika. Kuko maisha fulani ya zambi yenye umekamatishana nayo, leo nasema toka, paske kuko vya mzuri vinaenda onekana. Ukakuta hiki kitu kitakuletea laana, ukakuta hizi actes zenye uko nafanya zitakuletea laana. Sasa uko naangalia zinaweza ambukiza na watoto wako, sasa uko naangalia zinaweza vuka na kizazi yako yengine. Sema no, inaomba nitoke. Haiko juu nimesema, lakini ni juu neno imesema. Abrahamu ametoka. Tuangalie suite. Tuangalie mu Genèse chapitre 12 verset 11 à 12. Genèse 12, tusome 11 à 12. Mimi nasema hivi: au moment où Abraham entre en Égypte, il dit à Sarah, sa femme, écoute ce que tu es belle. Quand les Égyptiens vont te voir, ils diront, c'est sa femme. Puis ils me tueront et ils te laisseront en vie. Dis donc que tu es ma sœur. Alors on me recevra bien, on me recevra bien et ainsi je resterai à vie grâce à toi, parole du Seigneur. Abraham ametoka. Wakati Abraham anatoka, sasa ninasoma hii passage, nenda comprendre kuko kakitu mwake kenye Abraham alikuwa iko nako. Banataka ingia mumuji ya Egypte. Wakati banataka ingia mumuji ya Egypte, Abraham anaangalia mwanamke yake, anakuta ke mwanamke ni mzuri sana, na wakati batangalia huu mwanamke wa Abraham anastahili mfalme, ni mwanamke ba mzuri tu wanakuwa wa mfalme. Sema huyu mwanamke anastahili mfalme. Njo Abraham akasema, nikasema uko bibi yangu ama ukasema uko bibi yangu, wataniua juu uko wa mfalme. Juu mfalme akwake na babanda. Mfalme akapenda bibi yako fo bwana ukufu. Ndio maana Yesu sasa alionekana alitukuta na mwingine bwana ambaye ni shetani. Juu Yesu atuokipe, ifo shetani amutoshe, amumalize ndani ya maisha yetu, na Yesu abakie na sie peke. Juu yeye ni nani? Ni mfalme. Yaani mfalme akwake na mabibi mbili, hakwake na mbanda. Ndio maana Yesu alikuwa na mbanda. Ndio maana Abrahamu alikomprendre aseme bakashwake huko bibi yangu batakukamata na bataniua. Bakafanya complot, aseme tuko naenda sema bongo, wewe utasema ke uko dadangu, hautasema ke uko bibi yangu. Ndani ya Abraham malgré alitoka, alikuwa na ngali na semence ya bongo. Kuko semence moya ya bongo yenye ilikuwa ndani ya Abraham. Abraham anafanya kopi ya kutoka makusudi washimuue. Mara na mara kutaka zisauve inachaka tunasema bongo. Hanina zisauve kama sisemi hapa bongo pataniua, kama sisemi hapa bongo sitapata, kama sisemi hapa bongo namalizika. Mungu asipolinda muji, wenye kulinda wanafanya nini? Wanachoka. Kuko semence yenye ilikuwa ndani ya Abraham, na hii semence ya bongo, mes frères, iko problématique. Bongo iko kitu niko terrible. Tuko nenda fata, tuko nenda fata, tuko nenda fata suite. Abraham Amesema bongo, ndiyo amepata solution kwenye alitaka selon la chair. Mais attention, Abraham alikuwa habadilishwa jina, alimwambia atoke, lakini alikuwa na matabia moya yenye alitoka tu nayo kule. Kwa matabia moya yenye alikuwa angali nayo yenye naomba siku moja abadilishwake jina juu atoke mukali katabia. Abraham, wakati nilikuwa natafuta conséquence ya bongo yenye alifanyaka, sikupata conséquence. Et pourquoi Abraham hakupata conséquence? C'est parce que alikuwa hayabadilishiwa jina. Nikasema kuko zambi zingine zenye tunafanyaka wakati au ya okoka, hakuna conséquence unapasha pata parce que uko dans l'ignorance. Kuko zambi zenye unafanya juko venye bameua watu mais hayapataka conséquence ya kuua mtu. Kuko venye bameiba, bametesa, mais hawayapataka matokeo mabaya. Yaani kuko zambi ambayo wengi walifanya wakiwa ndani ya zambi, ama tuzizifanya tukiwa ndani ya zambi na hatukupata matokeo mabaya. Ndio maana wakati niliikala nikaangalia conséquence ya bongo ya Abraham, sikuipata. Lakini wakati maisha iliendelea, nikaenda comprendre kitu kimoya, tellement kilikuwa semence iko ndani yake, malgré hapate conséquence, watoto wake nao bakenda hériter ile nini, ile conséquence, ile bongo, yani ile semence alikuwa nayo na ikaenda pata watoto yake. Tukaenda kuta kiana moya, jina yake nani? Jina yake Jacob. Jacob pamoja na Esau. Il faut babénir nani? Il faut babénir Esau. Lakini il faut Yakobo afanye coop juu bénédiction ikuwe yake, naye akasema bongo. Wakati anasema bongo, banabénir Yakobo kuliko babénir nani? Esau. Lakini wakati naangalia conséquence ya Esau, avant tufike ku Esau na Yakobo, Isake naye alikuwa kasa kasema bongo, alidanganyaka le même chose sawa babake. Na Isaki anazala Esau na nani? Na Yakobo. Nao anaenda sema bongo. Alors sana angalia conséquence ya bongo yenye Esau Jacob alifanya, alisemaka. Alikuwa na alitumikiaka, alipendaka mwanamke moya sana, penda mwanamke moya, il faut amutumikie pendant 7 ans. Mais wakati kona tumika, banaenda mpatia kenye hakutafuta. Nikasema kuko niveau ya bongo, wakati uko nafanya, uko nasema bongo, unaweza créer ndani yako malédiction na unakuwa natumika, unawaza uko natumika juu upate, mais kumbe uko nachoka bure. Kuko maisha fulani ya bongo unaweza exagérer ndani ya maisha yako. Unaingia mu coopération, unasema kosi coopération napata mola, napata moketu, mwisho nakuwa flou. Ndio maana huyu mtu tellement alikuwa kasaka danganya na alitembea na ile malédiction ya bongo, naye siku moya akadanganyiwaka kazi ambayo alifanya pendant 7 ans akapata zéro. Kuko kazi ambazo unaweza pata, unaweza fanya, unasema mbona sipate kenye nilikuwa natafuta. Il y a un problème. Il y a un problème. Umetravaillé pendant combien d'années? Pendant 5 ans, 6 ans, 20 ans, 10 ans. Mbona hakuna kitu? Il y a un problème. Wakati miaka 7 iliisha na amepata punition na amerudishiwa mabaya yenye alifanyaka, amelipiwa uongo, amelipiwa Amelipiwa kufatana na bongo yenye alisemaka. Njo akaongeza fanya seta na kupata kenye alikuwa anatafuta. Sipendi malédiction yenye uko ndani yake ikufikishe mu niveau ya kukuwa découragé, lakini nipenda uréfléchir maisha yenye niko naishi, état yenye niko na zéro. Ni wakati sasa kusema no, nimeelewa que hii ni problème, nimeelewa que hii ni problème. Unakamata décision ya kutoka. Ni wakati ya kukamata décision ya kutoka, mes frères. Ni wakati ya kukamata décision ya kutoka. Nilibambia jana kwamba kuko mara na mara tunasemaka tuko mu épreuve. Uko chrétien, maisha sakatala kabisa, unasema uko mu épreuve, kumbe épreuve inaisha ishi. Nusafika wakati yako sasa ya kuishi bonheur. Tukasemaka wakati Daniel balikuwa Babylone, Mungu alionyesha Daniel wazi que wakati ya kuishi mu utumwa isaisha, ni wakati ya kukuwa libre. C'est parce que alisoma. Hangesomaka, angeendelea kubakia mu utumwa na waza que bangali tu batumwa. Ndio maana, bien aimé, tuikale tuchunguze mwai wakati yote ya séminaire, ukuwa umejipata kuko kitu gani yenye niko nayo, ama hii souffrance yenye niko naishi ni épreuve ama ni malédiction. Juu ikakuwa malédiction, inaomba ukuwe délivré. Juu ikakuwa épreuve, inaomba unavumilia. Ndio maana siwezi penda ni prophétiser juu ya kuseme malédiction yako ishi, mais kumbe niko mu épreuve, ndakuwa nimechoka bure. Ama ukatoka nikakazana, nina force Mungu akutoshe mwa ile malédiction ama mwa ile souffrance yenye ni épreuve, ukatoka mwa ile souffrance unaenda ishi abondance, ile abondance akupeleka mshida. Juste ce n'est pas la volonté de Dieu, mais la volonté de Dieu uishi vile juu akutengeneze, akufinyanze, akutengeneze juu un moment donné uende kuwa chombo chenye chiko solide. Ndio maana, bien aimé, kila mtu aika ni siku zenye inaomba kuikala unazichunguza, qu'est-ce qui ne va pas maisha yangu, kwa nini kenye hakiendeki? Parce que tunapenda tupate délivrance, tunapenda tupate délivrance. Kitu gani kenye hakiendeki? Wakati niliokokaka kulikuwaka tabia moza zenye Mungu alinionyeshaka, na niko na zoezi ya kutembea na baami venye wanaendaka tafuta madawa kule kuvile Butembo za banamuke. Alo vile madawa wananabitimiziaka. Sasa niliokokaka, Mungu akanionyeshaka vision, kanionyesha manyumba nyumba mwe kwa nyasi, akenda ni faire comprendre que vie yangu dans le monde spirituel iko attaché na mairizi. Alors inaomba nikuwe délivré. Kuko vitu vyenye tulifanyaka na vikatuconnecter mu ulimwengu wa giza, yenye inaomba upate délivrance vikudéconnecter. Wakati tunapokea Jésus, tunakuwaka délivré na zambi, zambi inaondoka, tunakuwa ile nouvelle créature. Mais kuko maliens zenye inaomba zikatwe. Ndio maana wakati Lazaro alifufuka, wakati alitoka nchi na mabandages na zinamfunga, Mungu aliambia watumishi, mwende mfungula. Lazaro ametoka mkaburi, mwenye alikuwa nakufa amekuwa hai, amekuwa vivant. Mais kuko maliens zenye naomba afunguliwe. Ndio maana maliens zingine zinatokanaka na hali fulani zenye tulifanya na tuko wenye zambi. Au kuta niko chrétien, mbona maneno ni terrible, mbona maneno ni terrible. Kuko vitu vyenye ulifanyaka Na vikakuconnecte na monde des ténèbres. Vyenye unaweza kuwa chrétien mais na uko mtumwa. Ndio maana c'est possible kukuwa mtumwa na uko ndani ya Yesu. Nisemaka seme Daniel alipataka grade Babylon, akaishi mnyumba ya kifalme, mais na iko ndani ya utumwa. Hezi toka. Wa Shadraka, Meshaki, Abednego wamepata neema kuingia mnyumba ya kifalme, mais biko ni watumwa, habana droit ya kutoka. Yaani unaweza kuwa mtumwa, unaweza kuwa ndani ya Kristo, mais hauna droit ya kupata bonheur, bénédiction yenye iko kwa Kristo parce que unafungiwa. Ndio maana kope unaweza fanya kope karate, unafanya kope, mbona niko nafanya majeûne de prière, mbona niko napiga mapepo, unafungiwa, inaomba délivrance. Ikala hii acte yenye nilifanyaka eske haya haikunikonnektaka na ulimwengu wa giza? Kuko venye veko hapa wakati balikudéviergeaka ya kwanza ukakuwa connecté na ulimwengu wa giza, na ukaangalia vyenye uko na mene unaombaka meko vitu vyenye havitembeake bien, unakosa kama ni nini, unajiuliza ni épreuve ama haiko épreuve, ni épreuve ama ni laana. Ndio maana dimanche nilisemaka kama ni épreuve, hii séminaire ishi na ni épreuve. Mungu ametuonesha ke ni épreuve. Mais kama ni laana, Mungu atuoneshe kama ni laana yenye haitakuwaka pardon, yenye iko pardonnable, gisi aliambiaka Eli ke hawezi samehewa, tuko na tuko huru. Jinsi umejua ke yenye kwamo ni épreuve, unajua bon, hapa tunajua ke itaisha, ni examen banafanyaka na quelques jours inaisha. Na ukaishwa ke iko laana haiko pardonnable, utatembea unajua hapa mimi siwezi kuwa pardonné, na unakamata zingine ma disposition. Ndio maana tukasema souffrance zenye tuko naishi toujours zinatokana na nini? Kama ni malédiction inaomba délivrance, Mungu atudélivre. Njo objectif ya hii séminaire, tupate délivrance, tusiishi malheur, tusizame mu malheur. Et pourtant tuko na droit ya kukuwa délivré, tuko na droit ya kukuwa libre sur le plan physique, sur le plan spirituel. Nilisemaka maneno ya kwanja fariji, nibalete masomo kwa fariji, vitaisha, usiogope. Wengine walikuwa tunaweza sawa, wewe Mungu akawa délivre. Mais kumbe na huko mulaniwa mwenye inaomba délivrance, inaomba aliyezikatiwe, ama pengine usakafanya kitu yemu anasema ah, wewe utakufaka nuko naishi ile malheur, mais batoto wako ndio wenye na delivraka. Utakufaka nuko mwa ile souffrance. Tukasemaka Mungu tufunulie tuko batu gani, nisiendelee kuishi souffrance na mafikiri yangu naendelea kusema sema iko épreuve, kumbe na niko vitu vyenye naomba Mungu anisaidie kwa wakati. Tukasema tubaki mu concentration, Mungu aturévèle. Mungu anarevelaka watu, mimi alinirevelaka qu'il y a un problème spirituel na nipataka ile grâce parce que nilijiconnectaka sana kwa maombi, sikuwa nakosa kwa maprogramme ile majeûne de prière zibalikuwa nakamata ma exercice. Mungu akajifunua kwangu na nikapata ka délivrance. Maisha yako ya 2024 est-ce que ça 2025, ya 2025 est-ce que ça 2026, sur le plan charnel et sur le plan physique, spirituel. Kila mtu adiscerne vie yake, est-ce qu'il y a des changements? Na kama unakuta ke hakuna changement, c'est le bon moment de demander Dieu pourquoi ça, pourquoi il n'y a pas de changement. Na yeye atakwambia s'il n'y a pas de changement, c'est parce que tu es lié. Si il n'y a pas de changement, c'est parce que tu es dans l'épreuve. Atakwambia.
Kasema mtu ambaye biko namwambia sehemu unasikia sida saha na précision, anasema hawa wananidanganya. Wakati mwingine ataikala akose nasikia sida, ah, wanadanganya. Wakati kichwa taluma akose nasikia sida, mesa ameenda pimishi, wanamwambia huko na sida, anajua hata hapa niko na sida. Kama ni kukula misuni, kama ni kukula samaki, anakulaka niko libre, jua najua kemie niko sida. Yesu kasema sasa Mungu tunapenda tujue tuko panani. Pourquoi hiki? Juu ya nini hiki kunanipata? Juu ya nini hiki hakitembei? Juu ya nini année ya 2025 et ya 2024 imekuwa tu sawa 2025? Juu ya nini année ya 2023, 2024, 2025 iko tu même chose? Kuko nini? Na hata kwambia c'est la malédiction. Yaani malédiction inatokana na kitu fulani. Inaomba kwa délivrer. Lakini sio hata nasema uko ndani ya épreuve. Na ile épreuve iko na moment itapita. Ndio maana somo ya leo lisema kuko acte ambazo zina occasionner malédiction. Alors utaikala unachunguza, ikwe mwezi ya kuikala kuchunguza, eske hakuna acte ziko nasababisha hii shida? Eske hakuna acte ziko naacha leo ninakuwa hivi? Na kama Mungu anakurévéler, c'est le temps de causer avec le serviteur de Dieu et tu auras des orientations et Dieu il va te délivrer na utaingia mu année 2026 na hakuna tena problème. Acha Mungu awabariki na watendee wema katika jina la Yesu Kristo. Amen.